Koyo Odongo pia. Right about now, wacha tumpate KENRAZY atuambie nani ako na ile kitu. Katika background ni brand new ya KENRAZY Kenya. Sasa tupate kwa simu tujue anasema vipi, anasema vipi, anasema vipi kuhusu story mingi tu ambazo zinasemwa around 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 kwenye kitaa na hizo zote.
To copy this tune as my skiza, dial 22 for 1 shilling daily.
KENRAZY ni ule msanii mwenye akona sikiza tune ya wife kwa simu yake. Anaitwa Susun Business Face. Yo KENRAZY.
Halo. Ye, ni aje mzee?
Mambo vipi, mambo vipi?
Mimi niko fiti.
Uko fresh, uko na ile kitu?
Nani hapa ana ile kitu?
Tumeweza kusikia uko na sikiza tune ya Susun kwa simu ya Business Face.
Niko nayo kama kawa. Yeah, hiyo ndo ngoma noma, hiyo ndo ngoma na respect sana yani.
Lazima watu waheshimu biashara. So straight on, tuko live on VegasTempo on Egerton Radio.
Eh, fiti fiti, niambie.
Na washikaji wamepata song yako latest ya ile kitu, na swali wanauliza ni kwamba nini ili kupush ukarudi kwa producer wako wa kwanza ufanye naye song tena tena sasa hivi, na kuna producer kibao around around kwenye game saizi?
Okay, first of all nasema the main reason ilikuwa tu juu ni imekuwa 10 years kwanza nitoe Tichi. Ilikuwa only right as I celebrate my 10th year kwa game tena ni fungu na ule producer tulianza na yeye. So actually siku hizi ako majuu, but nilimpigia akanitumia instrumental, alafu mi pia nikaandika ngoma, na ukisikia style nimeandika nayo hiyo ngoma ni ile style watu walinijua nayo.
Ni ile ile ya kwanza ile.
So pia mi nimefanya tu ile kitu.
Ile kitu. Na before ufanye ile kitu kulikuwa na zile vitu za yenye umefanya na Avril,
Zile vitu sasa ni plural, tukiwa na Avril, tukiwa wawili ni zile vitu, nikiwa solo ni ile kitu.
ni ile kitu. Fresh fresh. Kumekuwa na ngoma fulani ambayo imetoka I think a week ago or so, na kuna msanii ambao sitaki kumtaja sababu interview ni yako.
Aha.
Anasema kwamba mnajiita the lyricist na yeye ndo ametoa lyrical video ikahita million views, na wewe KENRAZY tumekujua kama the best lyricist ndani ya 254. Unasemaje kuhusu hiyo line hapo?
Okay, first of all, I think mimi ndio nilikuwa msanii wa kwanza. Ukiingia YouTube usearch lyric videos za muziki za Kenya, mimi nilifanya lyric video 2008, unaona? So na ile hakuna mtu yote hata alikuwa anajua unaweza fanya lyric video weke kwa mtandao. Ni vile sasa mimi sitaki kufront na mambo yangu ya kazi. Alafu pia sema the best lyricist ni mafans wangu walinipea hiyo jina kwa sababu venye walikuwa wanasikia na rhyme kwa muziki zangu, na hata ukisikiza ile kitu utapata hata mavasi za hiyo nyimbo zinabamba watu hata kushinda chorus, unaona? So ni all about Kenya nasema lyrically wasee ni true sana, na mimi nasema ni poa kama kuna wasee, unajua lazima ufront.
Ojo.
So kama wamesema hivyo fulani fulani amesema wao wanajiita hivi na hivi, nasema tu kazi iongee. Mimi niko na more to come, nakutupia wasee the best inatoka from the best yani. So nachukua hiyo challenge poa, alafu pia nafurahia yani, unajua hizo ma vibration ndo zinatoka kwa game, so pia inabamba hivyo hivyo.
Bye fresh. Oh, fresh fresh fresh. Hivyo uko vizuri na hiyo line, na pia nimeona watu wamereceive ngoma poa. Kuna video katika page yako ya Facebook, guys are doing their own version of the stuff.
Yeah.
Na ni kitu poa. Na katika I think our second last question ni kuhusu yani Zika, ungependa kuongelea Grandpa kidogo, yani sio, yani not really deep. Tuseme sasa Kenya KENRAZY, wewe ndo msanii ambao umebaki peke yako.
Aha.
Alafu kuna studio moja tu na hiyo studio ni ya Grandpa. Utaacha muziki ama utaenda kurekodia pale?
Siwezi acha mziki, yani inaweza depend, yani itabidi nitafute way, but unajua kama mtu afeel anafaa ku appreciate whatever ulimfanyia, kwa unaona mimi ni mtu nilirisk career yangu ya muziki to go back kuwork na wase watu wako wanajua ndani ya kina nani hiyo time yenye nilikuwa na work nao, unaona? So ilikuwa all about kuwabringia hype na kuwasaidia katika kupanda, which ilikuwa track na pia ilikuwa pacho wakianza hiyo 2011 2012. So naweza sema kenye tulifanya ni fit.
Oh, fresh fresh.
Na mi personally mi husemaga asante, yani kwa juu hata kama kuna vitu zilienda mbaya, lazima kuna vitu mlifanya poa ziliwaka.
Fresh, yeah, honestly.
So mimi nasema wanafaa tu waseme asante manze, na life iendelee, unajua wanafaa shukuru sana.
Wanafaa kushukuru. Kulikuwa na ngoma ambayo ulifanya na brother yako Visita, na pia kulikuwa na Majirani, na back then kulikuwa na issues kwamba song ni ya nani, song ni ya nani. Majirani sasa hivi after wewe kutoka Grandpa, Unaweza fanya naye kazi tena?
Mi sina noma by the way. Mi niko all about positivity, manze, watu wasonge, watu wafanye kazi. Unajua kuna kuanga na excitement, unajua kuna kuanga na excitement kwa maartist. Na kuna wale mi niko na experience kwa game, so hata nikiona mtu anasema ndio maana kuna vitu fulani mi huwa hata sijibu kwa mtandao ama kwa my interviews, as in kuanza kuvurugana na wasee.
Fresh fresh. Collabo nje ya 255 ama nje ya 254 na 256 pale?
So inakuja mzee, tumefanya 255 na 256 mbili, 55 moja, so zinakuja zote.
Na Kenya hapa, Kenya hapa
Itakata before election. Ngoma.
Before election. Na baadaye kuna
Kenya tumepanga na Big Father Entertainment. Tunataka kufanya ngoma kubwa sana na Prezzo.
Na Prezzo. Hiyo itakuwa hatari sana na Prezzo na
So hiyo inatoka before election, yani mtakuwa mmeisikia, yeah.
Before election. Na kumekuwa na story sana about yani katika circle ya hip hop around katika Kenya sasa hivi, na wewe mwenyewe ni rapper mwingine mnoma sana yani. So hapa Kenya kuna rappers mainstream, tunaweza sema kuna Octo, kuna Rabbit na pia kuna Khaligraph Jones. Ungepewa kufanya chance ya kufanya kazi na Khaligraph, Octo na Rabbit, ungefanya nao kazi kwa nini yani? One by one tumalize alafu ufike show.
Okay, naweza fanya ngoma na Khaligraph kwa sababu of his lyrical prowess, yani ule msee vile ana flow na vile anafikiria na vile is so fast at making hizi vitu. Mi personally tumekuwa na yeye studio nikaona. Then for Octo naweza sema maybe ako na wordplay fulani, yani yuko tuna dunia yake fulani ya hip hop, yani kuna vile anaicoin, anaweza make muziki sisi utengeneza pia, lakini na hip hop way.
In a hip hop way.
Then King Kaka, hawa watu wawili hawana kitu fulani yako na yani all about telling the story, na hiyo poetry yake ni wazimu. So wote wako level fulani in their own unique way. So mimi na respect as artist na siwezi mind kufanya ngoma na yeye ni one of them.
Oh, fresh fresh. Last word kwa mafans wako Nax Vegas, alafu tuambie sasa inakuwaje video ya ile kitu tunaipata lini lini lini, alafu wanaweza kupataje yani vitu zako tu katika platform zako za social media tukimaliza.
First of all nawashukuru sana kwa kunihost mazee, nashukuru sana. Then naweza ambia tu mafans waingie Instagram, Facebook, Twitter ni KENRAZY Kenya. Wa follow huko ndo watapata exclusive. Juu mimi unajua mi sinaga hype area ingine, hype ni kwangu.
Watapata exclusive.
So kama una follow ndo unapata kujua nini inakuja ama nini imekuja. And then kuna mziki kibao zinakuja, naweza ambia tu wakuwe stay tuned, yani kama kuna kitu kaa hiyo.
Fresh fresh.
Alafu waingie pia YouTube wacheki wagoogle ile kitu, alafu waangalie.
Wategi ile kitu.
Hakuna kitu kingine YouTube inaitwa ile kitu. Ukiandika tu ile kitu ni hiyo ngoma itatokea. So wasikie ngoma, video ina come in 3 weeks, watu watakuwa wameona video.
Fresh fresh, big up. Salimia sana Sosuun na congratulations kwa kupata mtoto tena, na ni kitu poa, ni kitu poa.
Nashukuru sana, asante sana.
Fresh fresh fresh. Shukran sana.
Yeah, poa.
Amekuwa ni KENRAZY akisema ile kitu ni project ambayo amefanya na video inakuja very very soon, so zama katika YouTube, subscribe KENRAZY Chipuka, mfuate pale katika Instagram, Facebook na Twitter aweze kukuonyesha ile kitu. Right about now kutumalizia hiyo segment ya exclusive na KENRAZY. Hiyo interview yangu na KENRAZY itakuwa available katika page yangu ya YouTube, channel yangu ya YouTube CalebKoyo TV. So unafika pale una subscribe, alafu tunaweka mambo fresh fresh fresh, na pia katika platform za Egerton Radio pale katika Facebook Egerton Radio Nakuru, on Twitter Egerton Radio, on Twitter Magazine Real, on Twitter Koyo Dongo. Tunaweka mambo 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 fresh. Lakini right about now zile vitu KENRAZY featuring Avril, ngoma fresh, anakuambia kwamba hii ilikuwa ni plural hivi. Ile kitu sasa ni yeye peke yake anauliza nani hapa kuna ile kitu, lakini hapa yeye na Avril wako na zile vitu. Playing on Egerton Radio 101.7 VegasTempo.